Ukiwa msanii mkubwa lazima upewe ile royal treatment ambayo unastahili hata ukienda kwenye nchi za watu. Diamond Platnumz Azino siku ya jana alitoka hapa nchini Tanzania na kwenda kule nchini Uingereza na amefikia pale London. Nadhani amekwenda kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Siku ya jana tuliona amesafiri na leo hii tumeona akiwa kwenye msafara mzito kweli kweli, huku mbele kukiwa kuna gari ambayo imembeba yeye aina ya Lamborghini. Ni moja kati ya magari ghali zaidi duniani, nadhani utakuwa unalifahamu hilo. Kwa hiyo yuko kwenye nchi za watu, lakini anapatiwa ile royal treatment, na as you know Uingereza ni moja kati ya nchi kubwa duniani. So mwamba pengine ameenda kufanya media tour ya EP yake ya First of All, cause kuna ngoma nyingi ambazo inatakiwa zipenye kimataifa zaidi, kwa sababu kule nyuma kwenye huo msafara niliona kuna gari ina bango la EP hiyo ya First of All. Pengine amekwenda kufanya media tour au pengine amekwenda kuandaa videos nyingine zaidi kutoka kwenye EP yake hiyo ya First of All, au pengine amekwenda kurecord baadhi ya ngoma ambazo zitakuwa kwenye albamu yake mpya ambayo alitujuza kwamba itatoka mwaka huu huu 2022. So tusubirie tuone kitu gani hasa amekwenda kukifanya huko Uingereza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliandika kwamba showcasing my talent, working hard, making my country and continent proud, empower the youth, inspire and create a better path for the next generation. That is all I'm about. Kwamba kuonyesha kipaji changu, kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kulifanya taifa langu pamoja na bara langu la Afrika kujivunia, lakini pia kuwawezesha vijana, kuhamasisha na kutengeneza njia nzuri kwa ajili ya vizazi vijavyo, ndicho kitu ambacho ninakifanya. Kwa hiyo Diamond Platnumz, hiyo ndo target yake kubwa, kuonyesha kipaji chake duniani, lakini pia kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kufanya taifa lake pamoja na bara lote la Afrika kujivunia uwepo wake, kuwawezesha vijana pamoja na kuhamasisha, bila kusahau kutengeneza njia kwa ajili ya vizazi vijavyo, ndo kitu ambacho anakifanya. So Diamond Platnumz right now yuko huko nchini Uingereza kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki na anapatiwa ile royal treatment ambayo alikuwa anastahili kuipata. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.